Gentlemen, hit them up with this one.
Hizo ni baadhi ya video kwa kile ambacho amekifanya msanii Burna Boy usiku wa kuamkia hii leo huko Rotterdam, Netherlands, kwenye performance aliyoifanya. Hii ni Space Drift Arena Tour ambayo alianza tangu mwaka 2021 na mwaka huu 2022 mwendelezo ni ule ule, yani kufanya performance nje ya Afrika. Tumeona kwenye matamasha mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya huyu jamaa kwa ukubwa wake, zile indoor arenas zenye capacity ya kubeba watu zaidi ya 10,000 na kuendelea, amekuwa akisold out. Sasa huko Netherlands kupitia Ayo Arena ameweza kufanya hivyo hivyo pia, yani kwenye venue hii, yani Ayo Arena yenye capacity ya kubeba watu zaidi ya 16,000. Na kama ambavyo unaona kupitia video hizi, watu wengi walikuwa wakisema kwamba wasanii hao kutokea nchini Nigeria, mapokezi ya kazi zao ama mapokezi kwenye venue ambazo wamekuwa wakihusu nje ya Afrika, asilimia kubwa watu ambao wanaenda kumshabikia on stage ama kwenye venue husika, basi wengi wao wanatokea Nigeria, na hii ni kutokana kwamba kuna watu wengi ambao wanatokea Nigeria wamekuwa wakiishi nje ya Africa, and that's why imekuwa ni rahisi kibiashara kwa wasanii husika. Lakini tunaweza kusema kwamba hii ni tofauti, na hii ni kutokana na video zote ambazo nimekuwa nikikuwekea kwenye ile matamasha ambayo wasanii hawa wakubwa kutokea Nigeria wamekuwa wakifanya. Mapokezi ya mashabiki, unaona kabisa rangi nyeupe na watu weusi ni wachache sana. Kitu kikubwa zaidi ni ule uwezo wa msanii kufanya performance then mashabiki kuimba naye line to line, yani kumaanisha kuwa kazi za msanii husika zinafanya vizuri nje ya Africa, and that's why ameweza kupata mamlaka sio tu ku sold out, lakini watu ambao wameweza kuhudhuria kuimba naye moja kwa moja. Na hiki ndicho ambacho Burna Boy ameweza kukifanya usiku wa kuamkia hii leo huko Netherlands, Rotterdam, Ayo Arena. Na anaweza kusema msanii Burna Boy anaweza asiachie kazi mpya ama album mpya, lakini akazidi kutengeneza pesa kupitia tu matamasha haya makubwa ambayo yamekuwa yakiongezeka kwenye list kila kukicha. Ukumbuke Space Drift Arena Tour ilitakiwa kuisha kwa mwaka 2021 pekee, lakini hii imekuwa ni tofauti, kwani bookings zimekuwa ni nyingi kila kukicha, na ndio maana mpaka mwaka huu jamaa amekuwa pumziki atulii kabisa. Utamwona ni studio performance, studio performance, na moja kati ya performance ya msanii huyu inasubiriwa kwa hamu kwa mwaka huu kuweza kuweka historia nchini Marekani ni kwenye venue indoor arena itwayo Madison Square. Hii ni venue ambayo hakuna msanii yeyote kutokea Afrika amewahi kufanya performance, lakini msanii Burna Boy mwezi huu wa April tarehe 28 atahusu kwa New York City nchini Marekani ku sold out indoor arena hii yenye uwezo kubeba watu 20,000. So tunasubiria tu kuona hii rekodi nyingine ambayo ataiandika kwa mara ya kwanza msanii kutokea Afrika kufanya performance hapo kama one man army artist, lakini sio hivyo tu, ku sold out watu 20,000. Sasa kitu ambacho kimekuwa ni kivutio ama video ambayo imeweza kuwavutia watu wengi ni entrance ambayo alifanya usiku wa kuamkia hii leo huko Rotterdam, kuingia na gari la mashindano ya mbio za magari. Hii ni gari ambayo tumekwisha kuzoea kwenye mashindano kama Langalanga. So msanii Burna Boy kuamua kuja tu na utofauti, akaamua kufanya hii entrance ya kupanda na gari jukwaani, na mashabiki walikuwa surprised na kujikuta wakipiga shangwe la tawi sana. Na kama ujuavyo, jamaa ana uwezo mkubwa wa kufanya performance zaidi ya masaa 2 mpaka 3 na watu wakaenjoy kila ambacho anakifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hizi ni baadhi ya videos kwa kile ambacho amekifanya msanii huyu kwa ukubwa wake huko Netherlands, Rotterdam. Hii hapa ni SNS Management.